Karibu mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo kwenye kipindi cha Christmas Carol, kipindi maalum kabisa. Kama unavyofahamu, tuko kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas. Wakristo popote ulimwenguni wanajiandaa na sikukuu ya Christmas wakijitayarisha kiroho na kimwili pia. Leo hii kipindi cha Christmas Carol tumetembelea parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Hii ni parokia Pugu iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na leo hii tutaimba na waimbaji wa Mtakatifu Pio kutoka parokia hii ya Pugu. Hivyo basi kwanza nimkaribishe Father John Rupia aweze kukuletea hadithi nzuri kabisa maana ya Christmas Carol. Tunataka kuwajulisha uhondo wa Christmas Carol. Karibu sana Padre John Rupia ambaye tumefika katika mji wako, utuelezee hasa maana ya Christmas Carol na uweze kuwapa ujumbe watazamaji wa televisheni ya taifa wanapojiandaa na sikukuu hii kubwa kabisa ya Christmas. Karibu sana.
Asante. Asante mtangazaji. Kwa kweli Christmas carols ni za zamani sana, enzi za karibu mwanzo kabisa wa dini yetu ya Katoliki, kwa sababu
Karne gani? Pengine karne ya 11, 12 hivi labda.
inaanza toka uzazi wa Kristo. Walioanza kuimba Christmas carols ilikuwa ni malaika walioleta ujumbe kwamba mwana wa Mungu amezaliwa, na hao ndio walioimba wa kwanza Christmas carols. Na Christmas carols zinamaanisha nyimbo nzuri za kushangilia uzazi wa mkombozi wa dunia. Na huyu mkombozi sio wa Wakristo tu, ni wa wote. Kwa kweli watu wote, hata wapagani, wanapashwa kuimba nyimbo hizo, kwa sababu mwana wa Mungu alizaliwa kuja kuwakomboa watu wote. Sasa nyimbo zenyewe hizi kwa kweli zilitungwa karne tofauti tofauti. Watunzi siwezi kusema ni nani, lakini nyimbo hizi ni za tangu zamani hizo.
Nafikiri pengine katika hizi nyimbo ambazo unafikiri ujumbe ambao unatoka kwenye hizo nyimbo pengine utakuwa na faida gani kwa watazamaji watakapozisikiliza?
Nyimbo hizo zinatuhimiza kumshangilia mzaliwa ambaye ni mwana wa Mungu. Na huyo mzaliwa, kama vile hata leo hii mtoto anapozaliwa watu hushangilia. Sasa kwa vile ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni zaidi tunapashwa kuona shangwe kubwa zaidi.
Na mtazamaji wa televisheni ya taifa, umeweza kusikia ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa Father John Rupia wa parokia hii ya Pugu. Hivi sasa ni wakati wa kuimba, ni wakati wa kufurahi. Tuko kwenye msimu wa raha. Kama nilivyokuambia, ni msimu wa amani, ni msimu wa kutakiana heri, kupeana zawadi, kupeana kadi na kusameheana. Hivyo basi hivi sasa ni wakaribisha waimbaji hawa mahiri kabisa wa Mtakatifu Pio kutoka parokia hii ya Pugu waweze kukuimbia nyimbo za zamani kabisa za Christmas. Karibuni watazamaji, muweze kuwaona waimbaji hawa jinsi walivyokuandalia uhondo wa Christmas Carol.
Anakuja mwenye enzi, Bwana Mfalme, Kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja, andaeni njia yake, tayarisha mapito yake. Nasi kweli tukamlaki, ndiye mkuu, ni mwamba wetu duniani. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja kwa ajili yetu sisi, anatuletea wokovu. Ni Masiha, hivyo nasi tungoje, tumaini la wanadamu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu.
Hakika mtazamaji wa televisheni ya taifa, ni raha kubwa kabisa. Tuko kwenye msimu wa Krismasi, nyimbo umezisikia, Bwana anakuja, anakuja kwetu. Hivyo basi, kumbe sisi wa Kristo sasa hivi tunatakiwa kujiandaa. Pengine katika nyimbo hizi ambazo umesikia, ninaye Father hapa John Rupia. Father, pengine tuelezee waimbaji wameimba, wanasema Bwana anakuja, anakuja kwetu. Maana yake ni nini hizi nyimbo? Bwana anakuja kwetu, maana yake nini?
Asante mtangazaji. Katika Christmas kuna vipindi viwili. Kuna kipindi cha Majilio na kipindi cha Christmas. Kipindi cha Majilio ndio tunajitayarisha. Tunaimba nyimbo za kujitayarisha ili kumpokea. Na kipindi cha Christmas yenyewe ndio tunamshangilia amefika. Kumbe hizi nyimbo za kipindi cha Majilio ni kwamba tuna mkariri Mtakatifu Yohane Mbatizaji aliyewahubiria watu kwamba wajitayarishe kumpokea huyo Masiha. Sasa ndiyo maana tunahimizana kwamba yuko karibu kufika, kwa hiyo tujiweke tayari. Na ndiyo maana ya hizo kipindi cha Majilio na nyimbo hizo za Majilio.
Na pengine kwa wakati huu wa msimu wa Krismasi, waumini wa Kristo popote duniani wanatakiwa wafanye kitu gani sasa hivi katika msimu huu?
Ya hasa hasa kwa sababu Mwokozi huyo atakuja kwa malengo matatu. Kwanza, anakuja kama mkombozi. Pili, anakuja kama mpatanishi. Na tatu, anakuja kama hakimu. Mkombozi anakuja kutukomboa kutoka utumwa wa shetani. Yaani tulipo Mwenyezi Mungu alipotuumba alitupatia wana wa Mungu. Lakini sasa watu kwa sababu ya uovu wao wamemwacha Mungu baba yao, wakaambatana na shetani adui wa Mungu. Kumbe ndio maana lazima aje kuwakomboa, kuwatoa kutoka mikono ya shetani, awarudishe kwa Mungu baba yake. Alafu ujilio wa pili ni wa mpatanishi. Anakuja kutupatanisha, yaani atoe ile dhambi ndani yetu, aturudishe kwa Mungu Baba. Tulikuwa tumemwasia, sasa tunahimizwa kumrudia. Kumbe tutamrudia kwa namna gani? Kwa kufanya kwanza kutubu makosa yetu, kukiri kwamba tumemkosea na sasa tunajuta na kumrudia Mungu. Na kama Wakristo hasa Wakatoliki wanahimizwa kwa kipindi hicho kuungama dhambi zao. Alafu tumesema anakuja kama hakimu. Uhakimu huo ni siku ya kufa kwetu. Kila mmoja atakapokufa atahukumiwa kutokana na alivyoishi hapa duniani, na atamkuta huyo huyo mkombozi, mpatanishi, atamswali, atamhukumu juu ya maisha yake. Na hapo atakuja kwa haki, sio kwa huruma. Huruma ya Mungu ipo kwenye majilio. Hapa tunapokuwa duniani hapa ni wakati wa huruma. Lakini atakapokuja siku ya mwisho ni haki itakayofanya kazi. Na hapo ndio tunasema nayo ni majilio yake ya hakimu. Atatujia kama hakimu kutuhukumu juu ya maisha yetu au kutupokea kwake mbinguni au kutufukuza katika moto wa adhabu wa jehanamu.
Hayo ndiyo Majilio.
Naam, mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Christmas Carol. Unapata ujumbe mzito kabisa wa Christmas kutoka kwa Padre John Rupia wa parokia ya Pugu. Huu ni wakati wa Kristu kama alivyosema Padre kwamba ni wakati wa Kristo unatakiwa kutubu dhambi zetu na kuachana na mambo ya kishetani, kumrudia Yesu, kujitayarisha mioyo yetu ya safi ili tuweze kumpokea Yesu Kristo kwa mioyo safi. Waimbaji wamekaa tayari kabisa tena kukuimbia nyimbo tam tam. Huu ni msimu bwana wa kufurahi, ni msimu wa kupeana amani kama nakwambia, maana ukiwa na amani rohoni basi kila kitu kinakuwa shwari. Sasa tuimbe tena waimbaji hawa wa Mtakatifu Pio parokia Pugu. Waimbaji wamejiandaa kukuimbia nyimbo nzuri kabisa za Christmas. Naamini utafurahi.
Mbingu lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala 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 sinzia, lala lala kitoto, lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala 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 sinzia, lala lala kitoto, lala sinzia, mwana wa Mungu.
Mtazamaji wa televisheni ya taifa, kumbuka hiki ni kipindi cha Christmas Carol maalum kabisa. Televisheni yako ya taifa inakuletea uhondo wa Christmas, ambapo kweli hapo ulipo najua unapata raha sana. Na leo hii basi tunaimba na waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Pio kutoka Pugu hapa jijini Dar es Salaam. Na umeweza kusikia wimbo huo Lala Kitoto cha Mbingu. Padre, pengine wimbo huu unasema Lala Kitoto cha Mbingu, hasa maana yake nini?
Ndugu mtangazaji, maana yake hasa ni mtoto anapolia, mama yake anajaribu kumtuliza na aweze kulala. Sasa hali kadhalika na wimbo huu una hisia hiyo ya kumtuliza mtoto, maana ametoka mahali pa raha starehe tumboni mwa mama yake, sasa anakuja kukabili matatizo ya hapa ulimwengu. Kumbe tunamwombea alale apumzike salama.
Na pengine tunaposherehekea Christmas watu wanatumiana zawadi, watu tuna utamaduni wa kupelekeana zawadi, hasa mtoto akishazaliwa. Pengine watazamaji unawaambia nini wakati huu, msimu huu wa sikukuu ya Christmas?
Ndiyo msimu huu wa Christmas hasa huyu mtoto Yesu anatufundisha mengi kutokana na Mwenyezi Mungu kujifanya mtu na kukamata hali ya utoto kabisa. Yeye aliye Mwenyezi anakuwa mwana. Kitu muhimu kabisa ni kwamba amejivika ubinadamu wetu. Kwa hiyo tumetukuzwa, tumekuwa watukufu. Sisi wanadamu tumeshirikishwa Mungu, yaani Mungu amechukua mwili wake, mwili wetu akaufanya wake. Jambo la pili tunalofundishwa hapa ni unyenyekevu. Amekubali kuchukua hali yetu, amekubali kuwa mwanadamu kama sisi. Anatuonyesha tusiwe na makuu.
Na kwa upande, kwa mfano sasa hivi kuna matatizo mengi sana katika jamii yetu. Kuna wengine hawali chakula, kuna wengine wana matatizo mbalimbali, ni wagonjwa. Je, katika msimu huu wa Christmas nao unataka kutoa ujumbe gani kwa watu kama hawa ambao wenye matatizo mbalimbali? Kuna watoto yatima, kuna janga la ukimwi, kuna mambo machungu mzima ambayo kwa kweli wengine hawataifurahia sikukuu ya Christmas. Pengine kwa wale ambao wanaifurahia, unawapa ujumbe gani katika sikukuu hii?
Ukarimu, tuwe wakarimu, tuwakumbuke hao watu wenye matatizo, tuwagawie sio masazo ya utajiri wetu, lakini tutoe kwa ukarimu. Tusitoe kama vile ya mambo yenye hatuhitaji. Hapana, tuwe kama wanavyotuambia, tuwe jasiri, tutoe kadri ya yale tunayokuwa nayo.
Na pengine katika sikukuu hii tumeona kwamba mamajusi walikuwa wamepanda farasi zao zile, wanaenda kumtolea mtoto Yesu manemane, uvumba. Pengine kwa maisha ya kawaida sasa, tutazame padre, kwa maisha ya kawaida, kwa Mtanzania wa kawaida pale anapata fundisho gani?
Mtanzania wa kawaida, kwanza tueleze zawadi walizompatia. Walimpatia kwanza dhahabu. Dhahabu ni walimtambua kama mfalme. Ubani ni ishara ya umungu.
Walitambua kwamba ni Mungu. Kwa hiyo walitufundisha tuwe kusali, tumkiri Mungu. Na kumkiri Mungu hakuna namna ingine isipokuwa kwa kusali. Alafu manemane inaonyesha ni mafuta yale ambayo yanaashiria siku ya alipokufa.
Hakika mtazamaji, muda umekwenda sana, na kwa kweli nyimbo ni tamu na tunatamani tuendelee tu kuimba, lakini muda hautoshi. Kumbukeni leo hii tumeweza kuimba na waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Pio kutoka parokia hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Hii ni parokia Pugu iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na tumeweza kushiriki na Padre John Rupia ndio ameweza kukuletea mahubiri ya Christmas Carol.
Asanteni na nawatakia Christmas njema wote wanaonisikiliza.
Basi na mtazamaji, na kufikia hapo basi ndio tumefikia mwisho. Kwa niaba ya mpiga picha Francis Libungo, vile vile dereva ambaye ametuleta hapa Said Magohe, mimi ni mtangazaji wa programu hii Festus Makerubi, na kusihi endelea kutazama televisheni yako ya taifa, na nakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas, na Mungu akubariki kutoka Sioni. Asante na kwaheri.
Bwana anakuja, anakuja kwetu.